Kawaida. Alikuja usiende kupotea. Alikuja usiende kupotea. Soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Endelea mpaka mstari wa 21.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Ndio maana yeye kuja tu. Haleluya. Alikuja ili utoke gizani. Haleluya. Alikuja sasa ili upate kuishi maisha kumpendeza Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Alikuja kukubadilisha utoke kwenye giza uingie kwenye nuru, utoke kwenye mabaya uingie kwenye mazuri, utoke kwenye umasikini uingie kwenye utajiri. Alikuja kubadilisha mambo ya maisha ya mwanadamu. Yeyote aaminie lazima atabadilishwa. Tuko pamoja? Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Kuja kwake si lele mama. Haleluya. Lakini usipoamini, hey, inashangaza. Usipoamini hatari iliyoko mbele yako ni kubwa. Mimi ninakuomba sana, kama una ujasiri, usiendelee kuwa na ujasiri wa kumkataa huyo Bwana. Haleluya. Kwa sababu huyu ndiye rafiki wa karibu milele. Haleluya. Ndiye rafiki wa karibu. Mumeo umpendaye atakuacha. Shangazi yako unayempenda atakuacha. Mkeo umpendaye sana, tuko pamoja? Si mkeo unampenda sana atakuacha. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Huyu ndiye rafiki wa karibu. Tuko pamoja? Mtoto wako unayempenda sana atakuacha. Haleluya. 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 Huyu ni rafiki wa karibu. Huyu ni rafiki wa karibu. Wakati saa zitakapofika, huyo rafiki unayemtegemea hatakuwa pamoja na wewe. Tuko pamoja? Hata kama mnafanya dhambi pamoja, hatakuwa pamoja na wewe. Mnakunywa kwa kupeana, hatakuwa pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe kwa sababu mnakunywa saa hii. Yuko pamoja na wewe kwa sababu mnavuta saa hii. Yuko pamoja na wewe kwa sababu mko hai saa hii. Saa inakuja atakuacha. Saa inakuja utamwacha. Haleluya. Saa hiyo ndio saa ya huyu rafiki. Haleluya. Huyu rafiki ambaye yeye haachi mtu. Haleluya. Hiyo ndio saa tunayoitazamia watoto wa Mungu. Haleluya. Ni saa ya pekee sana. Anapokuja akakukuta ulimwamini, anakupa uzima wa milele. Anakupa uzima wa milele. Hutakufa tena, utaishi milele. Tuko pamoja. Atakapokuja au mauti itakapokuja na kukukuta wewe unamwamini, utakuwa unaishi milele. Utakuwa unaishi milele. Haleluya. Usizungumze juu ya huu mwili. Huu mwili uache, yeye anajua jinsi atakavyokuchange. Haleluya. Ndani kuna kitu cha thamani kitakapotoka, ikiwa unaamini utaishi milele. Kama huamini, naomba kilio chako wakodishe mpaka watu wakukulilia, kwa sababu huko unakokwenda ni hatari. Tuko pamoja? Huko unakokwenda we mpinga Yesu ni hatari. Huko unakokwenda unakwenda kupotea milele na milele. Huko unakokwenda tunatakiwa tulie tangu Jumatano mpaka Jumatano. Tulie mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi kukulilia wewe, lakini haitasaidia kitu. Tuko pamoja? Haleluya. Kama ukiwa unapumua hukutaka kufanya maamuzi, wakati unakuja utaweza kufanya tena maamuzi. Utakapokwisha kuondoka katika mwili huu utakuwa tena na wakati wa maamuzi. Huu wakati unapopumua ndio wakati wa maamuzi. Unajua wakati huu ndio wakati gani? Ndio wakati ambapo unasema naachana na mke wa mtu. Tuko pamoja? Ndio wakati unaweza kusema naacha Sigara, naacha bangi, naacha ulevi. Tuko pamoja? Huu ndio wakati ambapo unaweza kusema, lakini baada ya kufa huwezi kuacha tena mke wa mtu. Utakuwa umechelewa. Tuko pamoja? Huwezi kuacha tena hiyo bangi, utakuwa umechelewa. Huwezi kuacha tena hiyo piwa, utakuwa umechelewa. Huwezi kuacha bia, utakuwa umechelewa. Tuko pamoja? Utakuwa umechelewa. Lakini wazee wa ukoo watakuombea, Bwana mweke pema peponi. Lakini hakuna Bwana atakaye kusikia, kwa sababu tayari alikwisha kuweka sheria yake hapa duniani. Tayari amekwisha kuja. Hey, haleluya. Haleluya. Dada yangu Chona ambaye alipelekwa mbinguni kwa safari 17 anasema kwamba wakati alipofika alimuona mama yake akiwa katika jehanamu ya moto. Mama yake alikufa akiwa na umri tu wa miaka 40. Tuko pamoja? Lakini alipomwona jehanamu alimuona kama alivyo. Tuko pamoja? Alimuona mama yake kama alivyo. Halafu akamwambia Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyempeleka. Akamwambia Yesu, mimi wewe si rafiki yangu sana. Si ufanye tu mapinduzi mama yangu atoke hapa. Tuko pamoja eh? Ufanye tu mapinduzi mama yangu apate kutoka huku kwenye moto. Yesu akamwangalia alafu akahuzunika sana. Haleluya. Akamwambia pole sana, kwa sababu wakishavuka kuja huku mimi sina tena mamlaka ya kuwasaidia. Lakini kama wangenikubali nikiwa katika maisha, wakiwa katika maisha yale, mimi ningeweza kuwasaidia kuepuka moto huu wa milele. Kwa hiyo baada ya kufa hakuna tena msaada. Haleluya. Tuko pamoja. Huyo mama alipelekwa safari 17 akiwa hapa maishani kwenda kuona mambo yale tunayoyaendea. Haleluya. Tuko pamoja. Kama wewe hutaki kuamini, wamepelekwa watu wengi tu. Haleluya. Tuko pamoja ili kurudi kuja kutushuhudia. Hakuna namna utakavyoweza tena kuyasaidia maisha. Anasa zako unabaki nazo hapa hapa. Ulevi wako utabaki nao hapa hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama ni zinaa unabaki nazo hapa hapa tu. Hakuna kitakachokusaidia. Unamaliza shughuli zako hapa. Baada ya kuondoka hapa hakuna msaada. Kanisa halitakusaidia. Waombaji wakubwa maarufu hawatakusaidia. Watakuombea kwa kunena kwa lugha hawatakusaidia. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Utazikwa na watu wakubwa wa dini hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Kitakachokusaidia, fanya maamuzi yako wewe peke yako. Haleluya. Fanya maamuzi yako wewe peke yako. Maamuzi yako ndicho kitu kitakachokusaidia kumwamini huyu Bwana ambaye huwaponya watu kutoka ile mauti ya milele. Haleluya. Atakuponya na ile mauti ya milele. Haijalishi hapa watakuonaona mtu wa ajabu ajabu, lakini utaponywa na ile mauti ya milele. Haleluya. Kula hapa ni sawa, kunywa ni sawa, lakini vitu hivyo havitupi uzima wa milele. Ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Haleluya. Mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu vigelegele tena. Oh, haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Yeye ni Bwana mkubwa. Haleluya. Amekuja Baba wa milele, shauri wa ajabu. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Mtu anayempokea atakuwa na maisha yasiyo na mwisho. Atakuwa na uzima usio na mwisho. Atakuwa na baraka zisizo na mwisho. Atakuwa na amani isiyo na mwisho. Atakuwa na matendo mazuri yasiyo na mwisho. Haleluya. Haleluya. Kusudia kumpokea katika maisha yako, apate kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya. Na kuomba sana usiwe na aibu kwa habari ya huyu mzee. Haleluya. Anasema watakao nionea aibu mbele za watu, nami nitawaonea aibu mbele za Baba yangu na malaika wa utukufu wake nitakaporudi. Haleluya. Unaweza ukaaibika aibika, tukiona mikutano kama hii una aibu, unakaa malanja cross ili kwamba watu wasipate kukuona. Hili halitakusaidia. Siku ile ya kufa unakwenda kwenye kadamnasi ya watu. Ile siku ni hatari, alafu huna nguo, unakatiza kwenye Maulimwengu mengi yaliyopita, kwa sababu unakwenda kusimama kwenye kadamnasi ya tangu Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Tuko pamoja? Haleluya. Hatukuumbwa kwa ajili ya kuisha, tumeumbwa kuishi milele. Haleluya. Iwe ni mwenye dhambi utaishi milele. Haleluya. Kitabu cha Danieli. Nakuomba sana, nakuomba sana, kama wewe unasikiliza maneno ya Mungu, yasikilize, uyatafakari, ubadilishe mwenendo na tabia kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sikutishi, siku ya kutisha inakuja kesho kwa ajili ya maisha yako. Siku ile ya kufa ni siku ya kutisha. Tuko pamoja? Ile siku ni siku ya kutisha ambayo inakuja katika maisha kila mtu, hata mimi ninayesimama hapa, inakuja siku ya kutisha. Haleluya. Lakini wale tu waliomwamini na kumsadiki Yesu Kristo, hawa ndio ambao siku hiyo itakuwa ni ya faraja. Wow, haleluya. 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 Usijivune, hakuna kitakachokusaidia kwa ajili ya siku ile. Hakuna kitakachokusaidia. Kitabu cha Danieli sura ya 12. Anza mstari wa pili na watatu.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Haleluya. Haleluya. Na kuomba uamini unabii, hata kama hutaki kuniamini, amini Biblia yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka wote. Haleluya. Wote wataamka, hakuna ambaye hataamshwa. Ulifia dini gani, utaamshwa tu. Haleluya. Lazima utaamshwa. Na siku ya kuamshwa kuna mambo mawili tu. Haleluya. Kuna watakaoamka kwa ajili ya aibu na kudharauliwa milele, na kuna watakaoamshwa kwa ajili ya utukufu na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliyekuwa ukifanya mambo mabaya na uliyekataa kumwamini mwana wa Mungu, unakwenda kuamshwa, lakini kuamshwa kwako ni kwa aibu na kudharauliwa milele. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamshwa. Haleluya. Usijali umezikwa wapi, utaamshwa tu. Haleluya. Umezikwa na dini gani, utaamshwa tu. Haleluya. Haleluya. Lakini wengine kwa aibu na kudharauliwa milele, na wengine kwa utukufu na heshima ya milele. Haleluya. Na wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza wa jua milele na milele. Hiyo ndio kazi itakayofanya watu wang'ae. Haleluya. Haleluya. Wale wanaopenda Mungu watang'aa kama jua milele na milele. Haleluya. Hapajaandikwa wenye umaarufu wa dunia, pameandikwa wale wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama jua milele na milele katika ufalme wa Baba yao. Haleluya. Watatesa milele, watatesa milele. Oh, haleluya. Wataserebuka milele. Oh, haleluya. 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 Ndio mambo ninayokuambia. Haleluya. Walalao katika mavumbi ya nchi wataamshwa. Hiyo ndio siku ya hatari inayokuja. Haleluya. We unaishi maisha gani hapa? Unaishi maisha ya dhambi? Ho, ho, ho. Nakusikitikia. Haleluya. Mimi nakusikitikia. Kama hujaamua kuokoka, nakusikitikia. Haleluya. Kwa sababu siku ya kutisha inakuja maishani mwako. Tuko pamoja? Haijalishi wewe, si unatuonea aibu? Si unaona aibu kusogea hapa? Siku ya kutisha inakuja katika maisha yako. Siku ya kutisha inakuja katika maisha yako. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani.
Wewe ni maarufu sana, unatesa sana hapa duniani. Siku ya kutisha inakuja. Siku ya kutisha inakuja. Siku ile ndipo utakapojua ilikupasa kutengeneza njia kabla hujaondoka. Haleluya. Haleluya. Mazishi ya ufahari hayatakusaidia. Sababu wengine wanafikiri kuzikwa kifahari ndiko kwenda mbinguni. Hakuna. Yesu alizikwa na watu watatu. Haleluya. Tena si watu watatu, Yusufu wa Arimathaya pamoja na Nikodemo. Haleluya. Na wadada wachache ambao wana ujasiri wa kusimamia Injili. Haleluya, haleluya. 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 Nyinyi mnaotenda kazi za Mungu msichoke. Hey, haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Nyinyi mnaotumikia Bwana wacha kuchoka. Haleluya. Kuna kuamka na kwenda kwenye utukufu milele na milele. Kuna kuamka na kung'aa kama jua. Haleluya. Tuko pamoja. Na zaidi sana Bwana Yesu amewaandalia mji. Haleluya. Mmeandaliwa mji wote mnaoamini, mmeandaliwa mji. Baada ya kutoka hapa kwenye mji wa mateso, tunakwenda kuingia kwenye mji usio na shida. Haleluya. Wale wote wenye matumaini wanautafuta huo mji usiku na mchana. Haleluya. Ukiona tunarukaruka tunautafuta. Ukiona tunahubiri tunautafuta. Oh, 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 haleluya. Haleluya. Tunautafuta huo mji. Haleluya. Lakini nakuonya. Naelekea kumaliza. Naelekea kumaliza. Najua hupendi lugha hizi. Unapenda lugha za mambo. Sasa naelekea kumaliza. Hizi lugha za kushauri uokoke, najua huzipendi. Unapenda za kukupeleka baa tu. Unapenda za kukupa pombe tu. Ndio marafiki zako wengi. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hupendi kuambiwa maneno haya. Maneno haya hupendi kuambiwa, lakini nakusikitikia kwa sababu mzee mauti anakuja kesho. Na anakuja pasipo taarifa. Sawa? Kama atakavyokuja kwangu pasipo taarifa, anakuja kwako pia pasipo taarifa. Haleluya. Kikubwa ni kujiandaa tu. Haleluya. Jiandae kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Usijiandae kwa kuongeza kitambi. Haitasaidia sana. Kuongeza kitambi ni kitu kizuri, hata mimi naongeza. Naongeza kwa kuweka vitu baridi na vitu moto. Haleluya. Na vitu vitulivu na vitu laini. Sawa? Bwana ametupa. Haleluya. Lakini haitatusaidia. Haleluya. Haitatuokoa. Hivi ni vitu vya muda tu. Haleluya. Saa ile itakapokuja haiulizi una magari mangapi. Haiulizi una shehena ngapi ya mahindi katika nyumba yako. Katika store yako una mahindi kiasi gani, haiulizi. Sawa? Tuko pamoja. Haiulizi umeenda Ulaya, umeenda Amerika. Haleluya. Hiyo siku inakuja, haiulizi ulikuwa maarufu kiasi gani. Wanadamu ndio wataandika historia kwamba mtu huyu alikuwa mtu maarufu sana, alikuwa mtu mzuri sana, mgawa maji katika ukoo. Lakini haitakusaidia. Tuko pamoja. Utaitwa mzuri sana, lakini kama hujaokoka huna uzuri lolote. Tuko pamoja. Aliyeokoka ndiye mzuri. Aliyeokoka ndiye mzuri. Tuko pamoja. Kama hujaokoka ni uzuri wa bandia, wanakusifu uongo. Haleluya. Watakusifu, watakuita poa, na utakapokufa watakuja wote. Watasema marehemu amekufa jamani. Haleluya. Marehemu ameondoka. Oh, tunasikitika. Alikuwa mtu bora sana hapa duniani. Afadhali angekufa yule jamaa mpiga kelele pale. Na mimi hata sipewi kufa. Napewa kupiga tu kelele. Haleluya. Haleluya. Nimezidishiwa uzima na Bwana Yesu. Haleluya. Ukiamini yote uzidishiwa uzima. Haleluya. Haleluya. Utafanya kusifiwa sifiwa, lakini kusifiwa sifiwa kutakusaidia. Wanadamu watakutukuza tukuza, kutukuzwa tukuzwa, utakuwa takataka mbele za Mungu. Tuko pamoja? Kwa sababu Biblia inasema yaliyotukuka machoni pa wanadamu ni takataka mbele za Mungu aliye hai. Haleluya.
Kwa hiyo usitafute utukufu utukufu sana, tafuta vitu vya kudharaulisha. Haleluya. Ni afadhali mimi mhubiri wananidharau dharau, lakini baadaye nina utukufu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Ni afadhali mlokole wanakudharau dharau, lakini baadaye utukufu milele. Oh, haleluya. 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 Vilivyotukuka ni uchafu mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama unatukuzwa, unapenda kutukuzwa tukuzwa, pole pole, kwa sababu unakokwenda unakwenda kudharauliwa na kuwa na aibu milele na milele. Sasa si afadhali niaibikie aibikie hapo kwa kupiga piga kelele kama mtu nimekosa akili? Kweli sina. Tuko pamoja? Kweli sina akili, niko hapa hapa. Haleluya. Napiga kelele, sina akili. Tuko pamoja? Nafanya kwa neema tu. Tuko pamoja? Haleluya. Sifanyi kwa akili, nafanya kwa neema tu. Haleluya. Haleluya. Lakini kesho kuna kuamka. Hey! Haleluya. Kesho kuna kuamka. Hey! Oh, haleluya. Kesho kuna kuamka ndugu yangu mpendwa. Haleluya. Nitakapoamka utaniona tena hivi. Nitakapoamka utaniona kituko tena. Nitakapoamka nitakuwa nang'aa. Nitakapoamka nina mabawa kama ndege. Ninaelekea mahali usiku kwa jua. Haleluya. Haleluya. Lakini wenye dhambi watakapoamka ole wao. Tuko pamoja? Wenye dhambi. Dhambi ni kila kitu Mungu alichosema usifanye. Kila unachofanya. Amri 10 za Mungu zinasemaje? Dhambi ndio hizo. Haleluya. Tuko pamoja? Acha mke wa mtu ni dhambi. Acha mume wa mtu ni dhambi. Usiharibu watoto wa watu ni dhambi. Usichukue mali za watu ni dhambi. Usiibe mali za serikali ni dhambi. Haleluya. Tuko pamoja. Kila dhambi iache. Haleluya. Usijidai mwenye dini. Mwenye dini usiacha dhambi, wewe ni mwenye dini gani wewe? Haleluya. Tuko pamoja. Mwenye dini gani? Wewe ni dini ya Masawe au dini ya Manda? Uache dhambi. Uache mke wa mtu, mimi nami nina dini. Dini gani ya shetani hiyo? Hiyo ni dini ya mangoromiko. Tuko pamoja. Dini isiyoacha mke wa mtu ni dini ya mangoromiko. Kama unayo, una dini ya mangoromiko. Na jehanamu unakwenda hata kama wewe ni msimamizi wa kanisa. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Lazima uijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ijue kweli, acha mume wa mtu dada. Tulia, muombe Mungu akupe mumeo. Kwa nini unadandia dandia waume za watu? Haleluya. Wake za watu unadandia dandia wa nini? Muombe Mungu akupe mkeo. Haleluya. Wewe unafikiri utatosheka? Utapata mweupe utatosheka. Utapata mwekundu utatosheka. Ukipata buluu utatosheka. Utapata mnene utatosheka. Utapata mwembamba utatosheka. Utapata mrefu utatosheka. Utapata mfupi utatosheka. Utapata dwarf mbilikimo utatosheka. Unaonja ni karanga. Haleluya. Haleluya. Unaonja ni karanga. Na wewe unayeonjwa onjwa, wewe ni karanga. Onja, onja. Una aibu wewe mwanadamu mwenye utukufu wa Mungu kuonjwa onjwa. Kila mume ni wako, kila mke ni wako. Wapi na wapi rafiki yangu? Ndio maisha ya jehanamu hayo. Hayo ndio maisha ya jehanamu hayo. Kulewa pasipo kupumzika, hayo ndio maisha ya jehanamu hayo. Wanawake za watu, wanaume za watu, kuacha mkeo na kuoa mwingine, ndio maisha ya jehanamu hayo. Unataka utaki na kuambia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Najua nikiitisha mchango wa injili hawanipi. Haleluya. Hata ningepita madukani hapa wanipi, kwa sababu najua mimi mpingaji wao.
Lakini acha tu, nitamwamini Mungu, nitapata tu mchango wa injili. Sikosi, nitahubiri tu. Haleluya. Acha mke wa mtu dada. Acha mume wa mtu dada. Acha mke wa mtu baba. Tuko pamoja. Acha kuharibu watoto wa watu. Wacha kutoa mimba kama maji. Unamwaga mimba kila siku, na wewe ni mzee wa kanisa, unasababisha watu kumwaga mimba. Tuko pamoja. Ndio natoboa mwanaume aliyekuja hataki mambo haya. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Polisi kamata huyo, polisi kamata huyo. Ngoja ushughulikiwe sasa hivi kijana. Haleluya, haleluya. Polisi lazima akamate mtu asiye na adabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amekutana na polisi. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya. Acha maovu, acha kazi mbaya. Angalia vijana kama wanaharibiwa na piwa. Acha kazi mbaya, Mungu hataki. Mungu hataki hayo maisha. Mungu hataki hayo maisha. Maisha yasiyopendeza Mungu. Haleluya. Maisha yasiyopendeza wanadamu. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu hakukuumba usiwe na msimamo. Haleluya. Tuko pamoja. Amezaliwa Bwana Yesu. Leo ni siku yetu ya sherehe. Piga migelegele kwa Bwana Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Acha mambo mabaya. Haleluya. Acha kazi mbaya. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Okay, moja kwa moja tusimame. Simama pale ulipo. Huyu Bwana wa ajabu anataka kutenda kazi zake. Sogea pole pole mahali hapa. Wakati tukipata muziki taratibu. Haleluya. Songa mahali hapa kwa sababu Bwana huyu anataka kufanya kitu kwa watu wenye kuamini. Wewe unayeamini usiogope kusonga. Kusonga kila siku kuna maana yake. Kusonga kuna maana yake kwa sababu kuna kitu unataka kwa Bwana na Bwana anataka kukupa. Bwana anataka kukupa. Lakini ukiendelea kufanya kukosa imani, utakosa hicho kitu. Bwana anataka kufanya kitu katika maisha yako. Songa pole pole. Haleluya. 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 Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Oh, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Bwana atabadilisha maisha yako. Bwana atageuza maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja. Maisha yako lazima yabadilishwe. Na kuomba acha wasiwasi. Haleluya. Aliyezaliwa hana wasiwasi. Aliyezaliwa ana uwezo wa kutenda. Aliyezaliwa na uwezo wa kubadilisha. Chochote kilicho maishani mwako kisichokufurahisha, Bwana atakiondoa. Chochote kilicho maishani mwako kisichokujenga, Bwana atakiondoa. Usiogope, usiogope, kwa sababu alikuja kwa ajili yako. Alo, uhai tulio nao ni wa muda. Ninakuomba sana, usiwe mtu ambaye unakuwa mjeuri mbele za Mungu. Mbele za Mungu jitahidi kunyenyekea. Jitahidi kuwa mnyenyekevu. Jitahidi kuikumbuka ile siku inayokuja. Siku inayokuja haina taarifa na mtu. Siku inayokuja ni siku ya kutisha mno. Nakuomba sana, fanya maandalizi ya moyo wako. Maandalizi ya moyo wako ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu mno, ni ya muhimu mno. Tumetumwa kusema habari hizi na Mungu aliye hai. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Funga macho pale ulipo. Waimbaji, mbona mnazubaa kutupa kitu kizuri?
Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza
Fanya kutengeneza, fanya kutengeneza tu. Naomba utengeneze, usiogope jirani yako.
maisha yangu na Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute natengeneza
Jirani yako hata kusaidia. Saa inakuja hata kusaidia. Huyu anayekusumbua hata kusaidia. Akija anikute tayari. Maisha yako.
maisha yangu,
Enda kwenye wakati mgumu, saa ya kupotea inakuja, saa ya kuharibiwa inakuja. Umwambie Mungu akupe utayari hapa, mwambie Bwana akupe utayari. Wow. Baada ya unabii huu, huenda mwaka huu usije ukaumaliza, huenda mwaka huu ukawa ni wa mwisho kwako kuona. Wengine wanafikiri wataishi tu, walio mochwari walifikiri wataishi tu, walio mochwari walifikiri wataishi tu, lakini leo wako mochwari, yanapangwa mazishi yao. Hey, atakapopangwa mazishi yangu nitakuwa wapi? Baba, nipe utayari. Hata mimi mhubiri nataka utayari Bwana. Hey, hey. Baba, nahitaji utayari, nahitaji utayari, kwa sababu kutakuwa na siku nyingi za milele. Oh, kakababashia, wewe uliye na aibu ya kumjua Yesu. Hey, saa mbaya zinakuja, saa mbaya inakuja. Mauti haitakuhurumia, mauti haitakuhurumia. Ninakuomba mkimbilie Yesu kwa ajili ya wokovu kamili. Mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Jitengeneze njia, tengeneza moyo. Hiki ni kiwanja cha kukata maneno, hiki ni kiwanja cha kukata maneno. Ukapori bikandoromosika rabababashiri bikandoromosia ribaboria bakandoromosika. Oh, dunia isikudanganye. Wanawake walio duniani wasikudanganye, wanaume walioko duniani wasikudanganye, pombe zilizoko duniani zisikudanganye, pesa zilizoko duniani zisikudanganye. Rokapori bikandoromosika rabababashira rikaporia bakandoromosika ribababashira rakaporia bakandoromosia. Yesu, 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 Yesu. Rikaporia bakandoromosika. Ninajua wengi wametaka utayari, wengi wako tayari, wengi wameomba kuwa tayari, wengi wameomba kuwa tayari. Oh, haleluya! Tuliza vyombo kidogo, tuliza vyombo kidogo, wakati nikiwaongoza ndugu zangu hawa. Rikapori bikandoromosika, haijalishi muwachache. Oh, njia ya mbinguni ni ngumu, njia ya mbinguni ni ngumu. Bwana Yesu anasema, oh, mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba iendayo uzimani. Wanaoiona ni wachache, ni wachache watakaookolewa. Watakaopona na ile hukumu ni wachache, watakaopona na yale mauti ni wachache. Ni wachache watakaokuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi, kuacha marafiki zao wa kike, kuacha marafiki wa bangi, kuacha marafiki wa pombe na kumkimbilia Yesu. Hiyo ni gharama kubwa, ni mpaka utakapofanya maamuzi. Usipofanya maamuzi, hata mumeo atakuzuia kuokoka, mkeo atakuzuia kuokoka, familia ulioolewa itakuzuia kuokoka, kwa sababu hawataki kuokoka, wanataka pombe tu. Mungu akujalie huu tayari. Wewe uliyefanya maamuzi, Mungu yuko tayari kufanya kitu katika maisha yako. Mungu yuko tayari kufanya kitu katika maisha yako. Utayari utakupa kupona, utayari utakupa kupona, utayari utakupa kufunguliwa, utayari utakupa msimamo wa maisha, utayari utakuumbia msingi wa maisha, utayari utafanya kitu kipya maishani mwako. Utayari ni wa muhimu kwa kila mtu. Hata mimi mchungaji nahitaji utayari. Mimi mwinjilisti nahitaji utayari. Rokaporibikandoromosika. Yes, ni nafasi ya pekee, ni nafasi ya pekee. Kwa kuwa umekwisha kunena mbele za Bwana, niachie nafasi na mimi nipate kunena na wewe, nipate kunena na wewe ili nikuongoze katika jambo fulani la kimungu, ili kwamba utayari wako uwe wenye msingi mbele za Mungu aliye hai. Funga macho pale ulipo. Kufunga macho ni ishara ya kuingia rohoni. Unajua kufunga macho ni ishara ya kumtazama Kristo, ni ishara ya kutazama ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho huwezi kuuona ni mpaka ufunge macho. Ukifunga macho ndipo utaelewa roho yako inaenda wapi, ndipo utaelewa roho yako inataka nini, ndipo utajua roho yako. Ukifungua macho unadanganyika na mambo yaliyoko katika ulimwengu. Unajua wengi wametaka kuwa tayari. Najua wengi wamekusudia kuwa tayari. Wengi wamekusudia kuwa tayari. Kama umetaka utayari, haijalishi umeokoka mwaka gani, lakini leo unataka Bwana akupe utayari.
Unataka Bwana akupe utayari, weka mkono wako mmoja katika moyo wako. Ukijua upande wa moyo, weka mkono wako mmoja, na mkono mmoja inua juu, mkono mmoja inua juu. Kama kweli unataka utayari, hata kama uko mbali, shika maagizo haya. Haya ni maagizo ya kinabii. Kama unaona aibu na wakati unatembelewa kesho, huenda baada ya mimi kumaliza hapa, wa pili kwenda mochwari, huenda ukawa ni wewe au mimi. Mimi sikwambii kwa kukutishia, ndivyo ilivyo. Maisha hayana mkataba, maisha hayana mkataba. Wengine wameiacha njia kwa maneno ya manunguniko, wengine wameiacha njia kwa maneno ya manunguniko. Wameingia katika manunguniko kwa ajili ya safari, nao wanatakiwa watengeneze njia. Wameingia katika manunguniko kwa mali za dunia, wao nao wanatakiwa watengeneze njia zao mbele za Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu hatapendelea. Mungu hatapendelea. Atakayeingia mbinguni ni yule atakayevumilia mpaka mwisho. Wewe umevumilia vumilia, umefika mahali umechoka, unaanza kunena kama mataifa. Badilisha mwendo wako, kwa sababu utayari wako umeondoka. Utayari wako umeondoka. Naomba sana wakati tunapokwenda, Yesu alisema yeyote ambaye hana dhambi au wa kwanza kumpiga mtu jiwe. Nimekwambia hata mimi mchungaji niliyesimama hapa bado nahitaji huu tayari. Hata nikinena na wewe na nena na moyo wangu, kwa kuwa na mimi nahitaji huu tayari. Ni nani ajuae kwamba mimi moyo wangu uko salama? Ni nani ajuae kwamba saa inayokuja mimi nitakuwa salama? Nahitaji msaada wako Bwana uliye mbinguni. Rokapori bikandara masika. Najua sasa uko tayari kupokea sala hii kwa ajili ya kuwa tayari. Bwana hatumi neno lake bure, hutuma kwa sababu mioyo mingine imechoka, wengine wameacha njia na wengine bado hawajaanza safari ya utayari. Wewe ambaye hujaanza utaanza kukiri mara moja, na wewe ambaye ulianza ukaacha njia kwa sababu ya maneno ya njia. Njia imesonga, njia ni ngumu, ndio maana watu hawataki. Lakini unakwenda kulandi katika moto milele na milele. Unaonaje kama ukiaibika hapa kidogo kwa muda mfupi na ukateseka kwa muda mfupi? Kwa sababu kuna mateso kwa kuokoka, kuna mateso, kuna kupingwa, kuna kukataliwa. Wengine wanafukuzwa na waume zao, wengine wanakataliwa na ndugu zao, wengine wanakataliwa na dini, wengine wanakataliwa na wanadamu. Kila mahali wanapata mapingamizi makubwa. Hizi ndizo dhiki, usiziogope. Wewe shika njia tu, shika njia tu. Saa za kufarijiwa ziko karibu. Mungu atakufariji kwa namna tofauti tofauti, lakini faraja kuu inakuja. Atakapokuja mwana wa Mungu, faraja kuu itakuwa imekamilika. Mauti itakapokuja, faraja kuu itakuwa imekamilika. Ikiwa ulikuwa tayari, ikiwa ulikuwa tayari. Oh Yesu, asante. Asante Bwana kwa ajili ya maneno yako. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, hawatasema hawakusikia ujumbe huu, hawatasema hawakusikia, kwa kuwa watakaoingia hukumuni ni wengi. Hawatasema hawakusikia. Bwana, Bwana, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu mwana wa Mungu, nimeyasikia maneno yako, moyo wangu umeogopa, moyo wangu umeogopa kwa ajili ya saa inayokuja mbele yangu. Bwana, ninaomba utayari. Bwana, ninaomba utayari. Naomba useme hili neno kwa uhakika. Bwana, ninaomba utayari. Bwana, ninaomba utayari. Nipe utayari kwa moyo wangu, nipe utayari kwa maisha yangu, katika majaribu, katika mambo magumu, nipe utayari na kusimama. Nijalie uokovu wako kuingia katika maisha yangu. Nijalie wokovu wako kuingia katika maisha yangu, ili nikaponywe na yale yanayokuja. Na mimi kwa hiari yangu nafungua mlango wa moyo wangu Ninakukaribisha mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ingia katika moyo wangu, ingia katika moyo wangu, ingia katika moyo wangu. Nitawale kuanzia leo, nitawale kuanzia leo. Tawala maisha yangu kuanzia leo, tawala tabia zangu kuanzia leo, tawala mwenendo wangu kuanzia leo, tawala maneno yangu kuanzia leo. Maisha yangu yakabadilika, ili nipate kuwa na utayari, ili nipate kuwa na utayari, ili nipate kuwa na utayari. Bwana wangu naomba unisaidie. Bwana wangu naomba unisaidie. Bwana wangu naomba unisaidie. Funga macho, weka mikono yako pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuadhimisha. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako juu ya watoto wako. Baba, ninajua kila aliyekiri sala hii, Baba, kuna kitu ambacho umebadilisha maishani mwake, na kwa sababu wamekuwa na ujasiri wa kukukimbilia mahali hapa, ninakusihi mwana wa Mungu, ninakusihi mwana wa Mungu, hairisha kila kitu kilichokuwa kigumu juu ya maisha yao, hairisha kila lililokuwa limekusudiwa na mashetani juu ya maisha yao, kwa kuwa Bwana, wengine walikuwa wamepangiwa kufa kabla wakati wao, wengine walikuwa wamepangiwa Bwana kufilisika, wengine walikuwa wamepangiwa Bwana wasiwe na chochote. Sasa hairisha kila kitu cha kishetani katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana unayeongeza maisha, kaongeza maisha kwa ajili ya ndugu zangu hao, ongeza maisha juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndugu aliyesimama mahali hapa akaongezewe maisha. Kila dada aliyesimama mahali hapa akaongezewe maisha. Roho ya mauti iliyokuwa ikimzunguka kuanzia leo isiwe na nafasi tena maishani mwake. Roho ya magonjwa na mateso iliyokuwa juu yake kuanzia leo isiwe na nafasi tena juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaagiza mafanikio, ninaagiza baraka, ninaagiza Mungu kurejeshewa baraka zao, amani yao, uzima wao, mambo yote yakabadilishwa katika maisha yao. Waliokuwa na mambo magumu katika nyumba zao yakarekebike kuanzia saa hii. Waliokuwa na mambo mazito maishani mwao yakarekebishwe kuanzia saa hii. Maisha ya ndugu zangu hawa na dada zangu hawa, Baba, yakapate kuwa ya tofauti kuanzia leo, maisha ya tofauti. Na mwaka huu tunaokwenda kuupokea ukawe mwaka wa ishara kwao, ukawe mwaka wa miujiza kwao, ukawe mwaka wa maisha kuongezewa katika njia zao. Maisha yakapate kuwa maisha mazuri, yakapate kuwa maisha mema, yakapate kuwa maisha ya baraka. Asante mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Kama una kitu chochote unachokisikia kisicho cha kawaida, weka mikono yako tena mahali popote ambapo unasikia panauma. Kama una mahali popote ambapo unasikia pana uzito, hali ambayo sio ya kawaida, kama ni kila mahali katika mwili, weka tu mkono wako kwenye moyo wako. Popote kama kuna shida yote, weka mkono wako, weka mkono wako, funga macho. Unahitaji imani tu, imani tu. Emmanuel aliyekuja, yeye ni Mungu pamoja nasi, yuko tayari kuponya, kuokoa, kufungua, kutakasa, kuinua, kusaidia. Kwa jina la Yesu Kristo, weka mkono wako mahali ambapo unasikia pana shida. Bwana anaenda kutenda kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninautuma mkono wako wenye nguvu ukashuke sasa kwa ajili ya watoto wako. Shuka sasa kwa ajili ya mateso yao, shuka sasa kwa ajili ya magonjwa yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa na mateso toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila mateso yakaondoke kuanzia saa hii. Hali anayoisikia asisikie tena, mateso anayoyasikia asiyasikie tena, hali anazoziona asizione tena, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kimya, mateso yoyote yasiwepo tena, mateso ya mifupa, mishipa, kifua, nyonga, popote palipo na mateso yasiwepo tena kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndivyo Bwana ametenda. Haleluya. Ndivyo Bwana ametenda. Haleluya. Ukiwa unatembea utasikia hiyo hali imeenda. Haleluya. Ukiwa unacheza mbele za Bwana utasikia hiyo hali imeenda. Hebu tupe mziki tucheze kidogo kwa dakika 5, alafu tufunge mkutano wetu kwa maombi. Naomba ucheze kidogo, cheza kidogo kwa sababu ya uponyaji. Cheza kidogo kwa ajili ya uponyaji. Ukicheza kidogo uponyaji unakuja kwako. Uponyaji unakuja.